Kushirikiana wote kwa pamoja, wadau wote kwa pamoja, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, viongozi wa dini, mashirika yanayohusika na watu wenye ulemavu kwa pamoja, tunaamini ya kwamba chama kinaamini ya kwamba tukishirikiana wote kwa pamoja tunaweza kutokomeza ukatili huu ambao unaendelea katika nchi yetu, hususani mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa kupitia mdahalo huu chama kinaamini ya kwamba kwa siku ya leo tutaenda kutokomeza kabisa na kuhafifisha kabisa na kubaki historia tu ya mauaji ya watu wenye ualbino ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tukishirikiana pia tutazindua kampeni na tutazindua kikosi kazi kwa kupitia filimbi hizi ambazo tumeziandaa, Chama cha Watu wenye Ualbino, Klabu ya Waandishi wa Habari, tutazindua kwa pamoja ushirikiano wa pamoja juu ya kutokomeza mauaji ya watu wenye ualbino ikiambatana na kulaani mauaji yote yaliyopita nyuma.
Tumezielekeza serikali za vijiji na mitaa kushirikiana na polisi kata kwenye kata zetu zote 191 kujihusisha kikamilifu na usalama wa watu wenye albino wanaoishi katika maeneo yao kwa kuwatambua walipo katika maeneo yao na pia kuwasilisha taarifa hizo kwenye halmashauri za vijiji na kata na kuhakikisha kwamba watu hawa wanawekewa mazingira salama ya kuishi kama raia wengine wa nchi yetu wanavyoishi. Tumezielekeza kamati za usalama za wilaya kwamba zitawajibika kila mwezi kuleta taarifa ya maandishi kwenye kamati ya usalama ya mkoa kuhusiana na utekelezaji wa mikakati yetu hii ya kuwalinda watu wenye albino katika mkoa wetu wa Mwanza. Tatu, kupitia mpango wa wakaguzi wa kata wa Jeshi la Polisi waliopo katika kata zetu zote 191 za mkoa wa Mwanza, wakaguzi hao wamepewa jukumu la kushawishi jamii kushiriki katika kuzuia uhalifu na kuwalinda watu wenye albino na makundi maalum yaliyopo hatarini kushambuliwa katika jamii yetu, na kwamba kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa zozote mbalimbali za matishio za watu makundi haya ambao nimeyataja katika jamii yetu, na kuhakikisha kwamba wanaihamasisha na kuishawishi jamii kutii sheria bila shuruti na uanzishaji wa vikundi shirikishi katika maeneo yetu. Nne, wakaguzi wa kata, wakaguzi wa polisi na maafisa ustawi wa jamii katika kata zetu wamepewa jukumu la kuwatambua na kuwatembelea watu wenye albino ili kujua maeneo yao na kama kuna vihatarishi vyovyote, lakini pia kujua changamoto za kiusalama zinazowakabili na kuzitatua kwa haraka katika maeneo yote waliopo. Na juhudi hizi zinafanyika kwa kuweka mikakati mbalimbali ikiwemo wenzetu wenye albino. Kama mnavyofahamu kwamba tunayo shule yetu ya Misungwi pale Mkindo na ile ya kule Magu. Lakini mkakati wa tano ni kufanya mikutano ya hadhara yenye lengo la kushirikisha jamii katika ulinzi wa watu wenye albino na kuwakumbusha wananchi wajibu wao wa kuwalinda watu wa makundi mengine na watu mbalimbali katika jamii na makundi mengine katika jamii kama vile watoto, wakina mama, wazee au vikongwe. Na kazi hii inafanywa kwa kushirikiana na wakaguzi wa Jeshi la Polisi wa kata pamoja na maafisa kata wote, maafisa watendaji kata na maafisa tarafa katika maeneo yetu. Mkakati wa sita ni kuhakikisha kila kikao cha kamati ya usalama ngazi ya mkoa, wilaya na vikao vingine vya kamati za usalama, yani kuanzia ngazi ya kijiji na kata na tarafa, vinakuwa na hii ajenda ya vita mapambano ya kuwalinda watu wenye albino inakuwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyao. Kwa hiyo ile muhtasari tunapoipitia lazima tuone hiyo ajenda ipo na nini, jambo gani kule ndani limejadiliwa kwenye eneo hilo. Mkakati wa saba, kamanda wa polisi wa mkoa akishirikiana na wakuu wa polisi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza wameshafanya sasa hivi mikutano 9 na watu wenye albino kwa lengo la kuelimisha kuhusu kutambua viashiria vya hatari dhidi yao na hatua za kuchukua. Kwa hiyo RPC wetu amefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wakuu wa polisi wa wilaya OCD kufanya vikao na wenzetu wenye albino na kupata taarifa mbalimbali na pia kuwafundisha mbinu mbalimbali za kujilinda. 8, kutembelea mara kwa mara vituo maalum vinavyotoa huduma ya kuwatunza watu wenye mahitaji maalum wakiwemo watu wenye albino. Tunao shule yetu ya Misungwi pale Mtindo, tunao kituo chetu cha kutunza wazee cha Bukumi wilayani Misungwi, pia tunacho kituo cha kulea watoto cha TCRC cha Furaha kilichopo wilayani Ilemela, ili kubaini changamoto za kijamii, kiusalama zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi. Kwa mfano, kwa sasa kituo cha TCRC cha Furaha kinalindwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati ambayo serikali ya mkoa inachukua katika kuhakikisha kwamba wenzetu wa makundi maalum wakiwemo watu wenye albino wanaishi na kufurahia nchi yao kama sisi raia wengine tunaofurahia nchi yetu. Mkakati wa 9, Jeshi la Polisi mkoani Mwanza na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimeendelea na operation na misako ya kuwakamata wapiga ramli chonganishi. Operation hii ilianza tarehe 28 Juni hadi tarehe 4 Julai, na mpaka tarehe 1 Julai wapiga ramli chonganishi 18 wamekamatwa na kuhojiwa na watafikishwa katika mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika. Nadhani hii pia mliona kwenye vyombo vya habari RPC alitangaza. Kwa hiyo mnaweza mkaona juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya mkoa katika jambo hili. Eneo la 10 ni kuimarisha na kuendelea kukusanya taarifa za kiintelijensia za uhalifu na uhalifu, taarifa ambazo zinaongoza kufanyika kwa operation za kukamata wahalifu katika maeneo yetu mbalimbali. Na ndugu zangu, hizi taarifa za kiintelijensia zitasaidia sana kuwabaini hawa watu wanaoendesha vitendo hivi viovu vya kuwaua albino au kuwaletea madhara, kuwakata mikono na mambo mengine, matukio mengine ya hovyo kabisa katika jamii yetu. Lazima tuwabainishe na tuyakomeshe. Mkakati wa 11, mkoa unaendelea kuimarisha kikosi cha anti-homicide ngazi ya mkoa na wilaya zote, ambavyo kazi yake kuu ni kufuatilia wahalifu wa makosa ya mauaji ya watu wenye makundi maalum kama vile watu wenye albino, vikongwe, na kuwachukulia hatua kwa kuwakamata wahalifu wote na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ikiwemo mahakamani. Pia napenda kwa upande mwingine ni wasihi ndugu zetu wenye albino muendelee kutoa taarifa rasmi kwa viongozi wa serikali za vijiji na mitaa pale mnapoona dalili za kuzorota kwa usalama wenu kwenye maeneo yenu mliopo. Niwaombe taarifa hizi mzitoe kwenye ngazi za viongozi wenu, ngazi za mitaa kule au vituo vya polisi vyote vilivyo karibu na nyinyi. Na kama mkiona mmetoa taarifa hizi hakuna hatua yoyote inayochukuliwa, basi tuombe kwa haraka kabisa. Pia muwe mnawasiliana na viongozi wenu wa ngazi mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, pia kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa. Muda wote tuko tayari, masaa 24 bila kulala, asubuhi na mchana, mvua na jua, tuko macho, tupe hizo taarifa na tuhakikishie kabisa kwamba tutashughulikia kwa haraka sana. Pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, kila mmoja wetu kutoa taarifa kwenye uongozi au vyombo vya dola kila anapoona wageni anawatilia shaka au wasiwasi waliopo katika maeneo yetu ya makazi. Tukifanya haya na tukiendelea kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya habari, vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, tutaweza kufanikiwa katika mapambano haya.
Pia naomba nitoe wito kwa Jeshi la Polisi kuendelea kutegemea taarifa za kiintelijensia kutoka kwa raia wema, kwani taarifa hizi zitasaidia sana katika mapambano yetu haya tulionayo ya kuwalinda makundi maalum, makundi ambayo yanashambuliwa na wahalifu ambayo hawaitakii mema nchi yetu. Kubali kabisa kuona vitendo hivi vinaendelea katika jamii yetu. Ni vitendo vya hovyo, ni vitendo vya aibu sana, na vitendo ambavyo ni primitive. Mtu yote mstaarabu hawezi kufanya mambo kama haya. Kuhusu matishio yaliyopo katika wilaya ya Sengerema na Nyamagana, niwahakikishie kwamba tutayashughulikia kwa ukamilifu kabisa, na nakuomba sana mwakilishi wa RPC ulichukue hili na ulifanyie kazi kwa haraka sana.